Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na tunaendelea kukujuza mengi yanayojiri duniani, lakini ni kauli iliyotolewa na waziri wa ulinzi nchini Israel Bwana Israel Katz ambaye anasema kwamba tutawamaliza Hamas wasiporidhia masharti ya vita. Wakati Israel ikiazimia kuteka mji wa Gaza, waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz amesema nchi yake inajiandaa kuanzisha operesheni kali zaidi katika ukanda wa Gaza baada ya waziri mkuu Netanyahu kuidhinisha na kuridhia mpango wa kudhibiti kikamilifu mji huo wa Gaza. Israel tayari imeanzisha mashambulizi ya ardhini ikifanya mashambulizi maeneo mbalimbali huko katika ukanda wa Gaza, mpango wake ikiwa ni mapambano zaidi kuwahamisha raia katika eneo hilo la ukanda wa Gaza katika nia ile ile ya kuhakikisha wanawapata mateka wao, lakini zaidi ni kupambana dhidi ya kundi la wapiganaji la Hamas katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Kupitia ujumbe aliouandika kwenye ukurasa wake wa X, Katz amesema milango ya jehanamu itafunguliwa dhidi ya Hamas ambao aliwaita wauaji hadi watakapokubali masharti ya Israel kumaliza vita. Ameonya kuwa iwapo kundi hilo la Kipalestina halitokubaliana na masharti hayo, Gaza itageuzwa kuwa mfano wa Rafah na Beit Hanun, maeneo yaliyosambaratishwa vibaya kufuatia mashambulizi ya Israel. Matamshi hayo yamekuja na yanajiri baada ya mkutano wa usalama uliofanyika siku ya jana ukihudhuriwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na maafisa wa juu wa kijeshi, ambao operesheni ya kudhibiti mji wa Gaza kwa upande wa kaskazini iliidhinishwa rasmi. Mpango huo pia unahusisha kuwaondoa zaidi ya watu milioni 1 wanaoishi katika eneo la ukanda wa Gaza. Hadi sasa ni asilimia 83 ya raia ndio waliouawa katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Waziri mkuu amesema tayari ameshaitoa idhini ya mwisho katika kuchukua ukanda wa Gaza kikamilifu. Amesema haya na wakati huo huo akadai kutaanzishwa mazungumzo na wanamgambo wa Hamas kwa lengo la kurejeshwa kwa mateka wote waliosalia na kusitisha vita vinavyoendelea kwa masharti ya Israel, licha ya kwamba hakueleza ikiwa hilo litatekelezwa, mapambano ya kuondoa watu katika eneo hilo la Gaza itakuwaje. Operesheni hiyo kubwa Gaza huenda ikaanza siku chache zijazo, na wakati huu ni maandalizi tu makubwa yanayofanyika na mashambulizi ya hapa na pale ambayo yameanza. Haya yanafanyika wakati ambapo uchunguzi uliofanywa na vyombo vya habari unaonyesha kuwa ni asilimia 83 ya watu waliouawa kutokana na mashambulizi huko Gaza walikuwa ni raia wa kawaida na si wapiganaji wa kundi la Hamas. Uchunguzi wa pamoja uliofanywa na mashirika manne ya habari unaonyesha zaidi ya watu wanne kati ya watano waliouawa huko Gaza hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2025 walikuwa ni raia. Takwimu hizo zinakinzana pakubwa na taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa kwa umma na jeshi la Israel ambalo limekuwa likidai kuwa ni raia mmoja au wawili tu wanaoaga dunia kila wanajeshi wanaowaua. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.